Mbili na ni kichocheo cha machafuko ikiwa hali hiyo haitasitishwa mapema.
Na tumekutana hapa kama viongozi ya dini, lengo na shabaha kwa yale ambayo imefanyika kwa muda karibu uliopita, kwamba viongozi wetu wanatuhusiana kupitia social media katika mabaraza fulani fulani, na lengo kubwa ya ulama kukutana ni kukashifu na kulani haya maneno. Ikiendelea italeta uhasama baina ya jamii, italeta vita na sio Uislamu. Vile wanafanya ni nidhamu ambayo itaharibu watu wale ambao wanakuja nyuma yao.
So tunaona kwa social media watu wanaingia, ma leaders wanaingia kwa personal affairs ya watu, ama wengine wanatukana community fulani, wengine wanatukana community fulani. Hii issue yote inaendelea mpaka imeingia kwa watu na watu wameanza kuleta uhasama kati yao. So tunakuwa tunahimiza community yetu pamoja na leaders wetu, sisi ni Waislamu, na hii vile tunaendelea, tunaenda wrong direction.
Qurani matusi haikubaliwi, na katika hadithi haikubaliwi, na nyinyi ni Waislamu, na wakati mnaingia kisiasa, wakati mnaapishwa, mnaapishwa na kitabu ya Qurani, na hiyo Qurani mnapuuza, na pia mnaonesha watu mfano mbaya, na Islamu anataka watu naoneshana mfano mzuri, wengine wanaiga juu yake.
Na afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti ya jiji la